Sasa makubwa, ndugu zangu, hili jimbo letu kwa kiwango chake ni kongwe. Tunayo cathedral nzuri sana, St. Joseph, sio? Kanisa letu kuu la St. Joseph mwaka huu limetimiza miaka 120. Lilipojengwa Dar es Salaam ilikuwa na Wakristo 248. Kwa hiyo likajengwa kanisa la watu 500. Leo Dar es Salaam ina Wakristo takriban milioni 2. Je, linatosha? Ndio maana tumekuwa tukizunguka tukiwa na jambo zito, tunaenda Msimbazi, tunaenda kule, tunaenda kule. Lakini ni lazima tutulie. Naomba niwatie moyo kwamba ninalotamka halileti wala vurugu wala mabadiliko makubwa. St. Joseph itaendelea kwa heshima yake na kwa historia yake, itaendelea kuwa kanisa kuu la jimbo kuu la Dar es Salaam. Lakini kwa kuzingatia hali halisi, tumeamua kwamba tujenge kanisa kuu mbadala. Kanisa kuu mbadala. Na isiwashangaze, hata kule Roma kanisa kuu la Baba Mtakatifu linaitwa John Lateran. Hilo ndio kanisa kuu la Baba Mtakatifu. Lakini na Mtakatifu Petro naye ni kanisa kuu la Baba Mtakatifu. Sisi tumenunua eneo kule Gezaulole kwa ajili ya maadhimisho ya kijimbo. Sasa hatupendi tu tuwe tunaenda pale tunazagaazagaa bila kuwa na mguu chini sawa sawa. Kwa hiyo tumeamua kwamba tutajenga kanisa kuu mbadala, yaani la pili, kule Gezaulole. Lile kanisa kuu la kwanza la Mtakatifu Yosefu tulijengewa na watawa wa Benediktini kutoka Ujerumani na kwa hela zilizotoka Ujerumani. Leo Mjerumani wetu ni nani? Leo Mjerumani wetu ni nani? Kwa hiyo nashukuru kwa utambuzi huo, na kazi iliyo mbele yetu tutaifanya sisi wenyewe. Nimewaomba wasanifu majengo wawili, Mheshimiwa Padre Henry Rimisho na Mheshimiwa Daudi Masaka, watuandalie michoro ya kanisa kuu mbadala. Baada ya baraka ya mwisho, kati ya mambo yatakayotendeka, watatuonyesha hicho walichoandaa. Hicho walichoandaa walishanionyesha mimi.
Nikatoa masahihisho na mapendekezo yangu. Alafu wakanionyesha tena mimi na maaskofu wasaidizi na chancellor, tukatoa mawazo na mapendekezo. Alafu wakanionyesha tena mimi, maaskofu wasaidizi na baraza la ushauri, wakatoa mapendekezo. Leo kwa mara ya kwanza tunawaalika wawaonyeshe nanyi kile walichoandaa. Mtazame kwa makini, na waomba mkipokee kwa moyo radhi, na tushikamane katika kukitekeleza. Leo siwaombi hela, na waomba mioyo yenu na mshikamano wenu. Mambo ya kuombana hela ni mbele ya safari. Sawa? Basi hicho mtakachoonyeshwa mkiweke pia katika maombi, kwa sababu kazi takatifu haiendi tu kwa juhudi ya mwanadamu, inahitaji baraka na ulinzi wa Mungu Mwenyezi. Basi naomba tusimame tupate rehema kamili, halafu tutapewa maelezo mengine yanayohitajika na kutazama kilichoandaliwa. Halafu mtaambiwa bado mambo ambayo yamebaki yanayohitaji myapokee. Amenikumbusha jina la kanisa kuu mbadala tarajiwa litaitwa Kanisa Kuu la Bikira Maria Mama wa Mungu. Kanisa letu kuu la sasa ni la Mtakatifu Yosefu. Kanisa kuu tarajiwa ni la Bikira Maria Mama wa Mungu, au kwa Kigiriki, mnaojua Kigiriki, Theotokos. Hebu semeni Theotokos. Haya, kila la heri. Leo wengi mlipata fursa ya kuungama na wengi mmepokea Ekaristi. Kwa hiyo nawaalika mjikusanye kupokea baraka ya rehema kamili. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitutie
katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie uso wake na kuwabariki. Bwana awaelekezee uso wake wa huruma na kuwajalia amani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba, ya Mwana na ya Roho Mtakatifu iwashukie na ikae nanyi daima.
Tumtukuze Bwana.